Na neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ninakukaribisha tena rafiki yangu mpendwa, wakati huu mzuri tunapokwenda kuyatazama mapito ya kale. Na leo kwenye mapito ya kale ni habari za Emau. Emau inatajwa katika Biblia katika Injili ya Luka sura ya 24 fungu la 13 hadi fungu la 35. Mahali hususa Emau inapopatikana hujadiliwa kati ya wasomi, lakini kwa ujumla inaaminika kuwa kijiji kilichoko karibu maili 8 kaskazini magharibi mwa Yerusalemu. Kuna maeneo mawili makuu yaliyopendekezwa. Moja karibu na Abu Ghosh ya kisasa huko Israeli na lingine karibu na kijiji cha Emausi Nikopolisi. Hilo eneo la mwisho lilipata umaarufu kwani lilikuwa jiji la kale lililojulikana sana wakati wa enzi za Warumi. Hata hivyo, Ellen G. White anathibitisha kwa kuandika, ninanukuu, jioni ya siku ile ile ya kufufuka kwake Kristo, wanafunzi wawili walikuwa njiani wakienda Emau, mji mdogo umbali wa maili 8 kutoka Yerusalemu. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 449. Jiografia ya Emau ina sifa ya ukaribu wake na Yerusalemu na eneo lenye milima. Mpangilio huu ni muhimu katika kuelewa simulizi ya Emau katika Biblia, ambapo wanafunzi wawili walikutana na Yesu aliyefufuka kwenye barabara ya kwenda Emau. Safari ilifanyika siku ile ile ya ufufuo, na wanafunzi walitembea kwenye vilima wakizungumza na mgeni ambaye baadaye alijidhihirisha kuwa ni Yesu. Rejea ya msingi ya Biblia kuhusu Emau inapatikana katika Luka 24 fungu la 13 hadi fungu la 35. Katika simulizi hii wanafunzi wawili, Kleopa na mwandamani wake ambaye hakutajwa jina, walikuwa wakitembea kutoka Yerusalemu kwenda Emau walipokutana na Yesu. Hapo awali hawakumtambua, lakini alipowaeleza maandiko na kuumega mkate, macho yao yakafunguliwa. Habari hii ya kukutana na Yesu kwenye njia ya kwenda Emau ni muhimu kwani inawakilisha ufufuo wa Yesu na utimilifu wa unabii. Habari ya Emau ina umuhimu wa kiroho kwani inasisitiza kuwapo kwa Yesu pamoja na wanafunzi wake hata wakati ambapo huenda wasimtambue mara moja. Safari ya kwenda Emau na ufunuo uliofuata wakati wa kuumega mkate unasisitiza umuhimu wa imani, kumtambua Yesu kupitia maandiko matakatifu na kipengele cha jumuiya ya kushiriki meza ya Bwana. Inatumika kama ukumbusho kwamba Yesu anatembea na waumini hata katika nyakati za kuchanganyikiwa au mashaka. Habari ya Emau imeacha athari ya kudumu kwenye mila na mafundisho ya Kikristo. Dhana hii mara nyingi hutumika kueleza nyakati za kukutana na Kristo mshindi wa mauti kwa njia zisizotarajiwa. Bwana akubariki. Karibu tena wakati mwingine tutakapopitia habari za mapito ya kale.